Nataka kuongea kuhusu Bwana Gachagua ama Wamunyoro, jina ambalo saizi lina trend. Hapo mwanzo tulikuchukia sana kwa sababu wewe ndio ulituletea Mr. Usipito. Wewe ndio ulituletea huyu jamaa, ukasema ana uwezo wa kupanda mlima, hatateleza, ukamleta, akatukana, mkatutukana, mkatuchukia. Lakini all in all, siasa hazinaga uadui. Na kwa sababu ulijua makosa yako immediately, alafu ukajua Mr. Usipito jinsi alivyo, leo hii kila mtu ameanza kuona ukiwa mtu wa maana. Maana yake ni nini? Wakenya pia hawanaga chuki kwa mtu ambaye ana lengo la kuwatengenezea maisha. Aya, Peter Ngeche Mwaura kutoka Pipeline. Na napenda sana kuanalyze siasa jinsi zilivyo na hasa the current affair. Kuhusu Gachagua ama AKA Wamunyoro. Gachagua, hapo mwanzo mimi ulikuwa adui yangu sana na watu wengine wengi, kwa sababu wewe ndio ulituletea Mr. Usipito, wewe ndio ulituletea huyu mtu, wewe ndio ulisema atapanda mlima, wewe ndio ulisema alisoma bila viatu, wewe ndio ulisema aliuza kuku, ni mtoto wa masikini, hajakula Cerelac. Hiyo yote kufikia saa hizi wewe mwenyewe umeweza kuirekebisha. Asante kwa hilo. Na hata Biblia inasema ukiomba msamaha utasamehewa. Na nimeshukuru sana jinsi ulivyojua makosa yako na ukarudi kwa wananchi na ukapridi kwa wananchi, na saa hizi ni mmoja wa wale wanasiasa ambao watu wanawapenda kabisa. Kuhusu hii mikutano ambayo inafanyika, unaita watu kule, wengine wanakuja. Nataka uongee ukweli wako Bwana Gachagua. Uambie wananchi wanapotembea kwako, hakuna nomination huwa unafanya, hakuna election huwa zinafanyika, kwa sababu tuna hizo shida katika counties zote. Kila watu wakitembea kwako, unakuta watu wamekuja wamerudi leo. Huku Nakuru wataanza kutuambia mimi ndio nimeambiwa ni mimi ndio chairman, mimi ndio secretary, mimi nimeambiwa ndio nani. Hiyo mambo utangaze wazi wazi. Hakuna uchaguzi wowote, hakuna nomination, hakuna election. Nyinyi peke yenu hapo tumewakubali, na hata nyinyi wenyewe hamjajipea vyeo. Tunawaona na Martha Karua, akina Eugene, akina Jeremiah Kioni rafiki yangu muda mrefu, akina Kalonzo, Matiang'i, hao watu wote hata hao hawajaisema vyeo vyao, wametulia na watu wako equal kisiasa. Kwa hivyo hizi siasa za huko mashinani zimeanza kuchipuka. Ati mimi nimeambiwa na Wamunyoro mimi ndio nitakuwa Nakuru sijui nini. Hakuna vitu kama hizo, na nataka Gachagua uambie watu hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtu umenominate, umeelect ama umeappoint. Sisi wote tuko sawa mpaka siku wenyewe nyinyi kama viongozi mtakapojua ni nani atakuwa flag bearer, ni nani atadeputize, chama ni gani, coalition ni gani. Hapo sasa ndio tutapata uchaguzi hapa kwetu kaunti zote. Kwa sababu nashukuru sana Bwana Gachagua, baada ya kuwa na Mount Kenya muda mrefu na ukabila, saa hizi umerekebisha. Naona una Wamasai, naona una watu wa kutoka Maragori, naona una Waluhya, naona una Wajaluo, na hicho kitu kimetupendeza sana. Mimi ni kushukuru kwa sababu ya kujua makosa yako na kuyarekebisha immediately, na ninaona utakaporekebisha tutaenda mbali. Kitu ambacho ninakuomba Bwana Gachagua, kusiwe na tamaa ingine ya uongozi, lakini ningekuomba Utuletee Mount Kenya tuweze kunegotiate na uongozi ambao utakuwepo. Uongozi ambao utakuwepo utupeleke sisi kama watu wa Mount Kenya tuweze kunegotiate na kupata nafasi nzuri na developments katika mambo yetu ambayo tunataka katika Central Province, Central na Mount Kenya. Hayo mambo ndio tunaomba kutoka kwako. Mengine yote ambayo tunasikia hatuyataki huko mashinani. Hatutaki mtu ametokea huko, niliitwa na Gachagua nikaambiwa hapa Nakuru mimi ndio nitakuwa mtu fulani. Niliitwa na Gachagua mimi ndio nitakuwa mtu fulani Narok. Mimi Marsabit ndio mtu fulani. Na nataka wananchi mjue hakuna kitu kama hiyo. Na ninaomba Gachagua aambie wananchi. Mambo ambayo yamenifurahisha na Wamunyoro ni kwamba umenyenyekea, hujaonyesha tamaa ya uongozi, na matamshi yako yote yanaongea kuhusu jinsi ya kuunganisha na jinsi Mount Kenya itakuwa na uwezo wa kunegotiate. Umeongea vitu za maana sana, kwa sababu already uongozi wa Kenya utakuwa determined na Gen Z. Wameamua, ndio wenye kura, ndio wengi, ndio wenye hasira, na watatokea na kile ambacho watatuletea sisi kama wazazi tutashukuru na tutawaunga mkono, kwa sababu hii nchi watu ambao wamekutana na bahati mbaya katika maisha yao ni generation ambayo iko. Wamekuta serikali ambayo haiwajali, serikali ambayo haijali elimu, serikali ambayo haijali mambo ya hospitali. Nakumbuka ya kwamba jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa amepeleka mambo ya health ISO ya Kenya, ilikuwa tufike kiwango ambacho sijui kama Wakenya mnajua. Uhuru Kenyatta intention yake na mambo ya health ilikuwa tuanzishe kitu tunaita tourism, medical tourism, ambayo saa hizi kufikia saa hizi ndio tourism kubwa India. Mtu yote duniani ukitaka matibabu mazuri ni India. Dawa nzuri, ukitaka dawa nzuri ni India. Na hapo ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anataka. Alikuwa anataka tufike kiwango ya kwamba hata kama sio dunia mzima, mtu yeyote Afrika akitaka matibabu mazuri lazima angetembea Kenya. Na akadhihirisha hiyo wakati wa COVID huku mpaka kuna mapresident walikuja. Kumbuka kuna president ambao alikuwa wa Tanzania alikuja hapa kwa matibabu. Kuna mapresident wa Rwanda walikuja huku, wa Burundi walikuja huku, Malawi walikuja huku, Uganda walikuja huku, kwa sababu ilikuwa kiwango kizuri cha matibabu kilikuwa kinapatikana Kenya. Hapa ukumbuke ni wakati wa Mutahi Kagwe, na ndio narudi pale kuambia ya kwamba Uhuru alikuwa anakupa nafasi ya kudhihirisha uwezo wako wa kufanya kazi. Kumbuka mpaka watu ambao tulikuwa nao wakati wa health, akina Mwangangi, watu wazuri, watu ambao walikuwa na analyze jinsi tunavyofanya matibabu. East and Central Africa, watu wakapenda matibabu yetu. Hiyo ndio njia ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ametupeleka. Na ni kwa nini mimi hutaja mambo ya Uhuru Kenyatta sana? Kwa sababu mimi hutumia facts in the files, ukweli ambapo uko. Hata ukienda kwa archive, hakuna mtu aliweza kufikisha hata kufikia saa hizi kiwango cha development infrastructure Kenya mzima kama vile Uhuru alifanya. Hata nikimlinganisha na Kibaki, Kibaki kitu ambacho alikuwa nacho kizuri ni economic policies. Policies zake za uchumi zilikuwa one of the best. Lakini kuingia katika practical part of it, infrastructure, hospitali, mashini katika mahospitali, hakuna mtu atapata huo. Wacha nikupe mfano tu mdogo. Kitu ambacho kinafanya tukumbuke Kibaki ni hii expressway ya Thika. Kwa sababu Kibaki aliweza kufanya 43 kilometers. Lakini angalia Uhuru alifanyaje.
Uhuru aliichukua kutoka hapo akaongeza 163 kilometers, mara tatu ya hiyo. Hii inamaanisha huyu mtu development yake ilikuwa double ama twice. Hata tukihesabu since independent, hakuna mtu amefikisha pahali development ya Uhuru ilifika. Kitu kingine ambacho mimi hupenda kuongea ni kuhusu mikopo. Wananchi wapendwa, mikopo sio kitu kibaya. Inategemea na vile siasa zinaingizwa katika mikopo ya nchi na jinsi pesa zinavyotumika katika nchi. Hebu niwape mfano mdogo tu. Nchi ambayo ina mkopo mwingi duniani ni nchi ya Japan. Japan leo hii sisi tunaongea ati katika kila shilingi, kila mia shilingi 70 zinaenda kwa mkopo. Japan ni mara 4, ni mara 200 ya pesa zao, ya GDP yao yote iko kwa mikopo. Japan hata ikunjwe mara tatu haiwezi lipa ile mikopo iko nayo. Lakini waligundua nini? Waligundua ya kwamba mikopo inafanya maendeleo kwa haraka kuliko kuokota ushuru mfanye maendeleo. Kuokota shilingi moja yangu ya pili ya tatu ili tujenge barabara inachukua muda mrefu, na generation zinachelewa kupata services. Kwa mfano tukisema tuchukue shilingi moja tujenge barabara itachukua miaka 50, na hii generation itakuta hawatakuta barabara. Kwa hivyo Uhuru wakati alienda katika mikopo, tuliona impact ya mikopo. Wacheni kuleta siasa. Nchi ya Ubelgiji, Belgium, mkopo wa Belgium ambao ni developed country, mkopo wao ni kama mkopo wa Afrika mzima. Na nataka uingie kwa Google uangalie pesa ambazo Belgium wanadaiwa kama mikopo ni kama pesa za Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi, South Africa, Afrika mzima. Lakini kwa sababu ya policies zao za kulipa, wamelipa, wana maendeleo, watu wanaishi maisha mazuri, hospitali zao ni za kisasa, magari ya kisasa, railway transport ya kisasa. Hao ni watu saa hizi wanaongea kuhusu kurusha satellites. Ni kwa sababu mikopo inategemea na jinsi mnachukua na jinsi mnavyolipa. Nchi ambazo hata matajiri, wacha niwaambieni, wacha nikupe tena mfano wa mtu kama Elon Musk ambaye ni mtu tajiri duniani, bado ndio mtu ambaye ana deni kubwa duniani. Why? Kwa sababu ni mmoja wa wale watu waliotushauri pesa ambazo ziko benki ni za kufanyisha kazi, si za kulala benki. Uhuru Kenyatta alikuwa na mpango mzuri. Tungeogopa deni, hatungekuwa na mahospitali ya kisasa. Tungeogopa deni, hatungekuwa na mabarabara ya kisasa. Tungeogopa deni, hatungekuwa na vyuo vikuu. Angalia mpaka tuna chuo kikuu cha wanajeshi hapa kwetu Lanet. Mwanajeshi anaweza hitimu mpaka na PhD. Zamani walikuwa lazima waende nje. Angalia tuliongeza mpaka barracks zingine mpaka huko Coast. Angalia yale mambo yalifanyika na pesa wakati huo. Masomo yakawa equalized, mtoto wa masikini na watajiri walisoma. Capitation ilitoka. Watoto walikuwa wanasoma bure. Mzazi alikuwa anaambiwa mpe tu 3,000 ya githeri, hiyo ingine inalipwa na serikali comfortably, watoto walisoma. Angalia watu wa kwanza, mtu wa kwanza kulete 100% transition ya watoto. Hebu angalia Magoha akiingia mpaka Mathare kwa manyumba kuokota watoto waende shule. Hiyo kitu saizi unaiona iliisha. Mama Rusi iliisha. Mambo ya kuzaa mtoto saa hizi ni gharama. Hizo zote zimeisha, na Mr. Hospital bado anakopa pesa. Mlidanganywa. Nataka kuambia Wakenya, hizi nyumba zote unaona Nairobi, hizi nyumba zote unaona huku Nakuru, zote ni za madeni. Deni makosa yake ni kutolipa na kutumia vibaya. Ukisema uweke shilingi moja mpaka ununue nyumba, utaishi masikini. Na hiyo ndio kazi ya mabenki. Na ndio nawaambia msiwahi ambiwa ubaya wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio atatuletea yeye mwenyewe. Wale watu ambao walichonga vizuri akawa model, saizi ndio wataongoza nchi. Na ninakwambia watch that space.
Wale watu Uhuru Kenyatta amechonga, watu ambao walichongwa na Moi saizi wanaenda wakiisha. Mr. Occipital ndio wa mwisho, na nimewakumbusha Occipital ni hii sehemu ya vuvu ya kichwa, na wakati inakuwa na crest inajivuta huko nyuma, ujue huyo mtu, hiyo place ni empty. Samahani kwa kutumia hiyo lugha, na sijasema ni nani. Watu ni wengi wana hizo vichwa zimechomoka huko nyuma, na ninawaomba msamaha, lakini tuna moja ambayo imechomoka zaidi, haina akili kabisa, ni kuchokora nchi na kutaka kuleta vita. Nimerudia hapa, acha kwenda kuchokoza wananchi, kaa kwa ofisi, fanya kazi zako. Wacha kuenda kuangalia wananchi wako wapi, unawakusanya, wakurushie kiatu, uwapige. Umeirritate watu ya kutosha, waondokee. Hata nyoka ukiikuta sehemu ambayo iko itakung'ata. Asanteni sana.
Anza kwa majina.
Sasa utasema hapa you are the ODM
Mi nasema mi ni wa ODM kabisa.
chairman chairman nini?
Jiintroduce tena.
Nakuru East. Peter Ngeche Mwaura kutoka Pipeline. Na leo nataka kuongea kuhusu ODM kwa sababu ndio chama changu kwa miaka mingi. Mimi maisha yangu yote ni mwaminifu kwa Raila Amolo Odinga. Ingawaje hatujai kutana, lakini maisha yangu yote mimi mpaka mama yangu ananitaka Jaramogi, kwa sababu kila siku hata tukikutana nyumbani mimi naongea kuhusu Raila. Naamini Raila sana. Na kwa nini ninaamini Raila? Ni kwa sababu Kenya kufikia saa hizi, policies ambazo Raila ameweka, mambo ambayo Raila ameimpose ndio anasaidia Kenya. Nimpe mfano jinsi tulivyoanza mambo.